Na mtazamaji, maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu leo walikongamana kwa sala maalum ya sikukuu ya Eid ul-Adha, wakitoa kauli moja ya ujumbe wa kuweka amani na hata kujitolea kujenga taifa pasipo na misingi ya kikabila na hata uchochezi. Waislamu waliandaa karamu na kusherehekea mlo kwa kuchinja bila kuwasahau wanyonge katika jamii. Tumpate mwanahabari wetu kanda ya Pwani Kevin Mutai ambaye ametuandalia taswira kamili ya sherehe hizo.
Waumini wa dini ya Kiislamu waliadhimisha sherehe ya Eid al-Adha kwa kuanza na swala ya Eid ya Hajj mapema Jumatano, baadhi yao wakimiminika msikitini na hata viwanjani kwa ajili ya ibada hiyo muhimu.
Akaambiwa Nabiullah Ibrahim kwa sauti ya malaika, fanadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ruya.
Baadhi ya viongozi pwani ya Kenya walitumia fursa hiyo pia kuirai jamii kuweka amani na umoja
Umoja wetu ndio mwelekeo wetu wa mbele wa maisha baadaye, na umoja wetu ndio maendeleo yetu katika mwambao wa pwani.
Wenye maradhi Mungu awajalie wapoe, wenye mazito Mungu awajalie wawe mepesi, wenye magonjwa Mwenyezi Mungu awapatie shifa ama tiba ama dawa, na sisi atupe umoja, atupe ufahamu, atupe upendo na atujenge tuwe twapendana kama taifa la Kenya.
pasipo na cheche za uchochezi au chuki.
Tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Kauli moja inaweza kuchukuliwa ni jambo dogo, lakini likiweza kuongezwa na la mwingine la mwingine, tunaweza kuleta taharuki katika Kenya. We can cause a lot of friction unnecessarily.
Maadhimisho haya huambatana na sherehe ya kuchinja wanyama kama vile kondoo, mbuzi, ngamia au hata ng'ombe na kugawanya minofu kwa familia, marafiki na wanyonge katika jamii.
Maisha hayaji mara mbili, taifa haziwi mbili, nchi haiwi mara mbili. So it is what you have today and what you are able to do on behalf and for your country, your people, your neighbor, your community. So really, the lesson today is that life is about sacrifice.
Kadhalika, viongozi mwambao wamewataka wenyeji kushirikiana na serikali kwa ajili ya maendeleo, wakipigia upato hatua ya serikali kuitatua donda sugu la uskwota pwani ya Kenya.
The whole idea that this government is doing today is to try to permanently put a stop on politicization of land matters in the coastal region.
Licha ya hayo, kuna hali ngumu ya maisha ambayo imejitokeza wazi, bei ya mbuzi ikiongezeka hadi shilingi 20,000 na kuwa kikwazo kwa wale wasiojiweza kusherehekea karamu ya kuchinja.
Kuna watu ambao hali zao ni hizi, na wingi leo hawakuja kuchinja kwa sababu ya mbuzi zimepanda, kwa sababu ya mafuta na hali ya uchumi vile ulivyopanda.
Eid Mubarak. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.